Hallelujah. Wangapi wako tayari kwa ajili ya Sunday ya leo? Ninaomba unisomee kitabu cha Warumi 4 mstari wa 20.
Warumi 4 mstari wa 20. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu.
Aya, naomba unisomee Waebrania 10:36.
Waebrania 10:36. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi.
Sasa naomba usome kwa Biblia ya Kiingereza, kwa Kizungu.
Waebrania 10:36. For you have need of patience, that after you have done the will of God, you might receive the promise.
Ujumbe wetu kwa dakika hizi chache za leo, Bwana Yesu asifiwe, ni process of the promise. Process of the promise. Kwa Kiswahili chetu cha Kibantu ni mchakato wa ahadi. Mwambie jirani yako mchakato wa ahadi. Ukisikiliza kwa makini zaidi na ukifungua moyo, nitatabiri juu yako kupitia hii message ya leo. Amen. Ukisikiliza kwa makini na ukafungua moyo wako, kuna majibu utayapata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. The process of the promise, mchakato wa ahadi. Mchakato wa ahadi. Mchakato wa ahadi. Maana mnahitaji saburi ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Sasa nitaanza kama vile lugha ya Kiarabu ambayo waga inaanzia kulia kushoto kuja. Ahadi ni kitu ambacho Mungu anakiachilia kwa kila aliyemtengeneza na kwa kila aliyemuumba kwa mfano wake. Na ahadi haiji by chance. You have to know this. Hakuna ahadi inayokuja by chance. Hakuna ahadi ya Mungu inayokuja by chance. Ahadi ya Mungu inakuja by choice. Hakuna ahadi ya Mungu inayokuja kwa bahati mbaya. Ahadi ya Mungu inakuja through choice, kwa sababu ni kitu ambacho kimebeba maisha ya mtu. Kwa hakiji kwa bahati mbaya. Ahadi inakuja kwa chaguo. Ili Mungu aachilie ahadi kwa mtu kwa ajili ya mwaka 2021 au kwa ajili ya maisha yake, Mungu waga anachagua. Mungu waga anachagua. Ndio maana ni tabia ya Mungu kuchagua vitu vidhaifu ili viweze kuwa na nguvu. Ndio maana ni tabia ya Mungu kuchagua wasiofaa ili waweze kufaa. Sasa Biblia inasema ili kwamba mkiisha, nimesema naanzia huku kuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Biblia ya Kizungu inasema after you have done the will of God, you might receive the promise. After you have done the will of God. Maana yake mapenzi ya Mungu yanaenda sambamba na ahadi ya Mungu. Tunaposema kwa habari ya mapenzi ya Mungu, kazi yoyote ambayo Mungu anaiachilia kwa mtu Aliyemuumba. Ni kazi ambayo ndani yake kuna mapenzi yake. Mungu akikupa ahadi ya kuwa mtumishi wake, maana yake hiyo ahadi lazima iendane na mapenzi ya Mungu. Lakini haya mapenzi ya Mungu ili yaweze kuthibitika, ili yaweze kutokea, ni lazima pawepo na kazi. Assignment yoyote ambayo Mungu anaiachilia kwenye maisha ya mtu, ni lazima hiyo assignment iendane na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I have one son of mine aliingia kugombea kwenye mambo fulani ya michezo. Mtenange wa kura zimepigwa, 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 wakafunga draw. Yeye na mwenzake kusaibiana au kuiana. Kuiana. Kwa hiyo kura zikawiana, kama ni kura 20 na mwenzake naye akapata 20. Lakini lazima awepo mshindi huyu mmoja. Kwa wakaitwa wagombea, wakaulizwa, tunataka turudie tena uchaguzi. Yeye akaniambia, wakati nimesikia tu tumefungana kura, kitu nilichojiuliza cha kwanza in my heart, kwenye moyo wangu, je, kuna mapenzi ya Mungu katika hii kazi ya uongozi? Anasema kila nikitafakari moyo wangu ukawa mzito, nikasema tu ninaomba tu declare huyu mwenzangu mshindi, mimi najitoa kwenye uchaguzi. Sasa wale aliokuwa nao, unajua kwenye kila kugombea kuna watu wanakuwa nao kindaki ndaki. Yaani unajua kwenye kila uchaguzi kuna watu ambao lazima wanywe damu yako. Yaani kindaki ndaki. Yaani hao kwa lugha ya mtaani piga ua garagaza, afe konda, afe dereva, lazima chombo kifike. Siku moja tulikuwa tunadiscuss baadhi ya mambo, akaniambia kuna uchaguzi mzee nilijidumbukiza hata sikukwambia. Nikamwambia haukushinda ni maana sikukuona ukitrend. Akaniambia nilijitoa dakika za mwisho. Kwa nini? Aliamini hakuna mapenzi ya Mungu katika hiyo engo. Ikiwa kuna kitu duniani you have to know, ni kujua ya kwamba kwenye kila kazi ambayo kuna wajibu, je, kuna mapenzi ya Mungu? Lakini apart from being the will of God, lakini je, ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesoma diplomasia. I'm diplomat. By professional darasani, I'm diplomat. Sasa umeona wapi diplomat anapiga piga kelele kama hizi? Kwa sababu diplomat ni mtu ambaye anaishi kwa utaratibu. Chuoni tulikuwa tunasoma diplomat, tulikuwa turuhusiwi kuingia chuoni na jinzi na raba, because wakufunzi waliamini a diplomat ni lazima awe smart. Waliamini a diplomat ili aweze kufanya hiyo kazi ya kuwa diplomat ni lazima tai muda wote masaa 24, kwa sababu ni nani? Diplomat. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, nenda duniani kote, title zote za madiplomat lazima ianze na His Excellence. Inaanza na nini? His Excellence. Hao wengine waheshimiwa ni honorable, honorable tu. Mheshimiwa, mheshimiwa. Lakini balozi anaanza na His Excellence. Bwana Yesu asifiwe. Either you like it or not. Kuna kipindi tulichaguliwa kwenda kuorganize event moja ya kibalozi. Kwenye zile allowance zao, kuna mwenzetu mmoja alisahau pale kuandika His Excellence. Yule balozi alikataa ile bahasha. Alikataa. Paka alikuwa atusimamia akaja akasema kuna bahasha mmeikosea. Nikasema imagine Balozi hathamini kilichopo ndani, hathamini zile dola za allowance, zile posho. Anachothamini ni nini? Title. Kwa sababu gani? Yuko kwenye eneo ambalo ni ahadi yake ambayo Mungu amempa. Lakini apart from kuwa yuko kwenye ahadi ya Mungu, yuko kwenye kazi ambayo ni mapenzi ya Mungu kwenye maisha yake. Ndio maana ana ujasiri mkubwa. Wenzangu wasema anajisikia, nikamwambia hajisikii. Wakati anasoma, na ni mtu mzima, wakati anasoma anaweka miguu kwenye karai, ulikuwepo? Wakati yuko kwenye process ya kufikia ahadi ya kuwa balozi, ulikuwepo? Bwana Yesu asifiwe. That's why ahadi ya Mungu ni lazima ibebe kusudi la Mungu. Lazima pawepo na kazi yenye kutambulisha ahadi ya Mungu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima pawepo na kazi ya kumtambulisha mtu. Ndio maana kuna watu ambao assignment yao wao ni kuwa wahasibu. Hawa watu mchakato wao hauwezi kuwa rahisi, kwa sababu huo uhasibu ndani yake kuna mapenzi ya Mungu, lakini ndio ahadi aliyopewa na Mungu. Unajua kuna mtu ukimwamsha, ukimtajia tu namba anakupa majibu hapo hapo. Lakini kuna mtu umpe hela za hesabu, yani atatumia mate ambazo mwingine angetumia few minutes to accomplish the assignment, yeye anatumia muda mrefu. Yoyote mwenye ahadi ambayo ndani yake kuna mapenzi ya Mungu na kuna kazi ambayo Mungu ameweka kwa ajili yake, atumiagi muda mrefu kukamilisha hiyo kazi. Lakini kutokutumia muda mrefu kukamilisha hiyo kazi hakumuondoi kupitia kwenye process, hakumuondoi kupitia kwenye mchakato. Ndio maana yoyote aliyebeba ahadi waga namuita ni mjamzito. Na mtu akisakuwa mjamzito ana restriction nyingi sana. Hauwezi kukuta mjamzito akiwa ana hamu ya pilipili manga. Ukimpa pilipili mbuzi pamoja zote ni pilipili, lakini ahadi aliyoibeba tumboni haitaki. Sio yeye hataki, bali alichokibeba ndo akitaki. My God. Ndio maana mtu yoyote ambaye yuko kwenye mchakato, ukimwona he or she is too selective, sio kwamba anajifanyisha kuwa selective, ni kwa sababu ya alichokibeba. Yoyote mwenye ahadi yuko too selective. Yoyote mwenye ahadi, kwa sababu anatambua kilichopo ndani yake, hawezi tu akaongea kama wengine wanavyozungumza, hawezi tu akasema kama wengine wanavyozungumza. Ndio maana mwenye ahadi, hata kama mbele yake kuna mlima, anasema naona tambarare. Ndio maana mwenye ahadi, hata anapokuwa kwenye mchakato wa kupita kwenye tanuru wa moto, aogopi moto kwa sababu ya alichokibeba. Oh my God, my God. Natamani Mungu anisaidie niweke foundation. Nasikia kama nitabasti usiku ya leo. Oh my God, my God. Oh, asi kila mimba ina mtu mwenye mimba hawezi akavaa kila nguo. Hata kama ni jinsi, lazima avae ambayo ni ya mjamzito. Hata kama ni gauni, lazima avae ambalo ali. Oh my God, my God. Ukiona nimepigika na nimevaa vibaya, usianze kunisema vibaya. Nina mimba ndani yangu. Mimba inaweza kanipitisha jangwani, mimba inaweza kanipitisha pasipofaa, mimba inaweza ikanilaza njaa, mimba inaweza ikaniliza kila siku, mimba inaweza ikaniondolea hamu ya kula. When you see me, nakuja usiku kanisani na kuomba, sio kwamba sina kitanda cha kulala, sio kwamba sina nyumba, bali mimba nilionayo inakataa kulala usingizi. Ukiona nalala lisali moja, sio kwamba sipendi kupumzika, bali kwa sababu Ninafunga, sio kwamba hata kama nafunga sababu sina pesa, lakini ni kwa sababu ya mimba ya ahadi nilionayo. Oh my God, oh my God. Aliye na mimba anaweza akazaa, aliye na mimba anaweza asizae, lakini sijawahi kuona toka nimfahamu Jehova, sijawahi kuona yoyote aliyebeba mimba ya ushindi na mimba ikatoka kabla ya wakati. Oh, rapapapa. I declare and I decree in your life, mimba yoyote uliyoibeba ya mwaka 2021, hata kama watu hawakuelewi au ninawaita undertaker, si kila mtu anaweza akaelewa mimba yako, kwa sababu hakuwepo wakati Jehova anakupa hiyo mimba. Acha kusikiliza sauti za watu. Wanadamu wana maneno, lakini Jehova ana neno. Oh, rakataya bashaka. Na mimba yoyote inahitaji mkunga wa kuizalisha hiyo mimba. Anahitajika mkunga wa kuizalisha hiyo mimba. Si kila mtu anaweza akawa mkunga, ila mimba yoyote yenye kutimiza ahadi na mapenzi ya Bwana anahitajika mkunga. Ninakemea kwa jina la Yesu wakunga wote uliowahi kukutana nao wakatamka mabaya juu yako, wakasema mabaya juu yako, hao wakunga hawafai, na ninafuta maneno yao nikiwa kwenye madhabahu ya Jehova kwa jina la. Ninakumbuka kwenye maisha yangu, si kila mtu alielewa hii mimba. Ninakumbuka miaka 12 iliyopita kuna mwinjilisti mmoja. Huyu mwinjilisti aliniambia, you can do it John, you can make it. Ninamwambia mbona hali ni mbaya? Kadri ninavyomtafuta Jehova ndipo mambo yanakuwa mabaya. Mbona mpaka shuleni performance inashuka? Yule mwinjilisti akaniambia, push it, isukume itatoka, isukume itatoka, isukume ikatoka, isukume itatoka. Ninampenda kwa sababu akushiriki kwenye kuua mimba yangu. Duniani Mungu akikuinulia mkunga, mshukuru kwa ajili yake. Wakati mwingine funga kwa ajili ya huyo mkunga, kwa sababu ana wajibu wa kusimamia hiyo ahadi. Nimekutana midwife wengi waliojaribu kuua kilichopo ndani yangu. Nimekutana wakunga wengi waliojaribu kuua kilichopo ndani, lakini waga nikikumbuka sauti ya mtu wa miaka 12 iliyopita ambaye aliniambia sukuma kitatokea, sukuma kitatokea. Waga I don't give up, kwa sababu I'm the candidate of my promise. You are the candidate of your promise. Wewe ni mtainiwa wa ahadi iliyoko mbele yako. Haijalishi wanasema una miaka 40 utaolewa saa ngapi? Waambie tu I'm the candidate of the University of Adversity. Unawaambia mimi ni mtainiwa wa chuo kikuu cha matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie your neighbor, you need a midwife. You need somebody atakayeweza kuambia you can do it. You need somebody atakayeweza kuambia inawezekana. Hata unapoenda kumlilia na kumwambia hali yangu mbaya, lakini yeye ataona hali mbaya ulionayo. Yeye ataona kwamba hauna hela ya kufungua kampuni. Yeye ataona kampuni yako ikichipua, atakwambia you can make it. You need a midwife. Unahitaji mkunga ambaye atasema hata kama kwenu ndoa waga hazifungwi, lakini nakuona ukiwa umevaa shela, hata kama muda huo umepigika, hakuna hata angel Face unayoweza ukatumia, hakuna hata poda inayoweza ikakaa, lakini akikwambia inawezekanika ukaolewa, ondoka na lile neno, ondoka na lile neno. Mwambie you need a midwife, mwambie unahitaji mkunga atakayezalisha kilichopo ndani yako. Unahitaji mkunga atakayesababisha siku moja uwe somebody among somebody. Tunaishi kwenye generation ambayo we have midwives ambao hawana Roho Mtakatifu wa kusaidia watu, wana Roho Mtakafucho wa kuharibu maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you something. Unapokuwa kwenye process ya ahadi, unakuwa huko kwenye prison, unakuwa kwenye prison of hope. Kuna tofauti ya mfungwa aliyoko gerezani ambaye anajua kuna siku nitatoka, na kuna tofauti ya mfungwa ambaye amefungwa kifungo cha maisha. Let me tell you something, mabibi na mabwana ambao mnanisikiliza siku hii ya leo, yoyote aliyebeba ahadi ya Mungu anakuwa yuko kwenye prison of hope, anakuwa yuko kwenye gereza la matumaini. Atalala leo, ataamka. Hata akikuta hali bado ni mbaya, bado anatumaini. Anajua kama nilivyoingia kwenye gereza, kuna siku nitaondoka kwenye gereza. Kama nilivyoingia kwenye gereza, sizungumzii mahabusu, nazungumzia gereza la ahadi, kwa sababu mimba, tumbo lililobeba mimba linaweza likakuingiza kwenye gereza la ahadi, lakini aliyebeba tumaini akiwa kifungoni, hata kama kazini hakuna anayemheshimu, hata kama kazini watu wanamdharau, hata kama biashara yake inakufa na kuinuka, hata kama akijaribu kujenga anashindwa, waga akitambua ya kwamba niko kwenye prison of hope, niko kwenye gereza la matumaini, waga akati tamaa, kwa sababu anajua ya kwamba nikishayatimiza mapenzi ya Mungu, ahadi nilionayo itatokea, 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 itatokea. Ndio maana Paulo na Sila walipopelekwa kwenye gereza, Bwana Godfrey, Paulo na Sila wakakaa kwenye ahadi, wakimsifu Mungu, wakimtukuza Mungu. Hata milango ya gereza ilipofunguka, hawakufanya haraka kuondoka gerezani, kwa sababu walijua kuna mapenzi ya Mungu yaliyotuingiza kwenye gereza la matumaini. Wakahakikisha wanachapa injili, yule mlinzi wa gereza anaokoka, wakambatiza, ndipo wakatoka kwa ushujaa. Na mimi natangaza juu yako, kazi yoyote ya biashara, kama ni utumishi wa Mungu, chochote ulichokibeba kwenye maisha yako, ah my God, kama vile kuna usiku ndivyo kuna asubuhi, kama vile kuna mchana ndivyo kuna jioni, kama vile kuna jioni ndivyo kuna asubuhi. Yoyote aliyopo kwenye gereza la matumaini, kuna asubuhi yake inakuja, atatoka akiwa na matumaini yake. Paulo na Sila wako gerezani, watu wengine wakiwaona wanasema hawa wana kiherehere sana, mbona wao wanapitia misukosuko, hawa hawafai, mbona wao wanapitia misukosuko. Mabibi na mabwana, ukiona watu wanakusema sana na wanakulinganisha na mwingine wa karibu yako, wanasema mbona mwingine hasemwi semwi, usiteswe na maneno yao, jua upo kwenye gereza la matumaini. Kazi zinatofautiana, kazi zinatofautiana, wajibu unatofautiana. Ninatamka juu yako, kama Paulo na Sila hawakuondoka kwenye gereza la matumaini mpaka walipochapa injili, ninatangaza juu yako, popote walipokuweka kwenye gereza la matumaini, hautatoka, hautatoka mpaka ile kazi yenye mapenzi ya Mungu, yenye ahadi ya Mungu itimie juu yako kwa jina la Yesu. Mpe mwenzako high five, mwambie hautatoka hapo mpaka Yenye mapenzi ya Mungu iweze kutimia juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako prison of hope. Mwambie niko kwenye gereza la matumaini. Mwambie gerezani hawaishi kama wengine wanavyoishi. Kuna masharti gerezani. Hata ndugu yako akija kukuona na kuona kwenye kidirisha hivi. Ndio maana unapokuwa kwenye prison of hope, kwenye gereza la matumaini, kuna watu they cannot support you. Kuna watu wanaweza wasikushike mkono. Na hata ukiona watu hawakushiki mkono, don't worry about them. Usijali. Don't worry about them. Let them hate you. Let them despise you. Let them see that you are nobody. Ili siku moja kwa vinywa vyao waseme, mbona ninamfahamu? Mbona hakuna mtu kama huyu? My Jesus. Ndio maana mwenye ahadi yoyote lazima alipe gharama. Kuna mtu na mimi nataka niwe mtumishi wa Mungu. Wewe unakula asubuhi, unakula mchana, unakula jioni. Bwana Yesu asifiwe. And yet you want to, ngoja nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Impartation ina reveal who you are. Ngoja nikwambie leo. If I impart you, nikikupa mpachiko, sawa, ya kwamba wewe you are a businesswoman, you will make it. Daktari ni mfano. Hallelujah. Mwambie zako, there is a joy in the house of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nikija nikisema wewe utakuwa daktari mkubwa sana, nimekuimpart, nimereveal the secret, nimeonyesha siri iliyoko, lakini kwa wewe kufika kwenye hilo tamko, there is a process. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishaikuhubiri na holy speaker. Inaitwa holy nini ile? Cha dawa ya mbu na mende. I was in the process. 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 Unaenda mission mahali, nobody knows you. Hakuna anayekufahamu, lakini unaenda kule kwa upendo. Unawahudumia wale watu kwa upendo. Unaenda kule unaombea watu, wanakutapikia. Na ukiangalia ndo na swali hiyo hiyo wanaitapikia ile suruali, lakini kwa sababu unalipa gharama, na unapolipa gharama lazima uwe na roho ya upendo. Unasema tapika, lakini assignment ndio tumwa ikamilike. Kipimo kimojawapo cha kulipa gharama ni kuwa na roho ya upendo. Unalipa gharama, unasema ngoja Bwana anibariki na Range Rover, anibariki na V8. They will see me. Wewe haulipi gharama. Anayelipa gharama na upendo, na palipo na upendo pana unyenyekevu. When you see me nikihudumia watu wanaonisema vibaya, ukiona nahudumia watu ambao wananitamka vibaya, na najua kuna saa Mungu anawatandika ili warudi, waga siwahudumii kwa kuwabagua. Siku moja mwanangu akaona na foreni ya watu kama 7, na wote aliwabamba wakinitamka vibaya. Walipotoka ofisini akaniambia, that is not fair. Kwa nini unawahudumia hawa watesi wako? Nikawaambia ninalipa gharama, na unapolipa gharama ni lazima uwapende. Bwana Yesu asifiwe. Uko ofisini unajua tarehe zimefika za mwisho wa mwezi, na unajua kuna mtesi wako, mchukue mpeleke lunch. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchukue mpeleke lunch. Unajua kabisa huyu anipendi. Unajua huyu mama wako mdogo ambaye alisha hapa akasema kamwe ambadani huyu hatavaa shela jeupe. Unasikia anaumwa, nunua sukari mpelekee. Nunua asali, ukitamka kwa imani kwamba kama vile atakavyoramba asali hii inakuwa tamu, ndivyo kuna siku atatamka utamu wa baraka kwenye maisha yangu. Hauwezi ukasema you are in the process wakati haupendi.
Mimba ulionayo ndio inakupitisha kwenye shimo, sio kwa sababu haufai, bali mimba ulionayo, mimba ulionayo, mimba ulionayo, mimba ulionayo. Ni lazima uwe na roho ya kupenda. Wakati mwingine mlipie school fees yule mtesi wako, mwambie hii ada ya mtoto wako. Mwingine anasema mtumishi unasema tu wewe. Let me tell you something. Nina mtesi wangu mmoja, kila nikisafiriki nambebea zawadi. Nambebea nini? Na naweza kafika nyumbani kwake akawa ashapanda juu gorofani, akagoma kushuka, na mwachia mke wake au watoto, and then naondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yoyote anayepitia kwenye process, adui wake si wa kwake, ni adui wa ile mimba. Kwa hiyo kama ni adui ya ile mimba, na wewe haujajipachika hiyo mimba, bali Mungu ameweka mimba ya ahadi ndani yako, maana yake adui wako ni adui ya yeye aliyeweka hiyo mimba. And we have to love them. Bwana Yesu asifiwe. Unapopitia kwenye kulipa gharama ni pamoja na kusamehe. Mungu anataka uwe bosi. Moyo wako una vinyongo, una vinyongo, una vinyongo. Biblia inasema tumhesabie kila mmoja kuwa bora. Mwambie jirani yako nilivyosema. Mwambie unataka kuwa kwenye mchakato, you have to forgive. Mwambie you have to forgive. Mwambie you have to forgive. Unajua kuna mtu paka na diary hapa. Fulani alinikosea hivi. Fulani alinitenda hivi. Yaani kuna mtu ana diary, ukishindwa hakuna gharama kubwa kama ya upendo na kusamehe. Ikiwa kuna mahali ambako watu wako kwenye prison of hope lakini hawatoki, ni kwa sababu they don't forgive, hawasamehi. Wewe Samsoni alishakutenda muda mrefu. Samsoni paka na mtoto wa 4. Wewe bado umemweka kwenye moyo wako, utakesha. Mwambie the prison of hope. Kutoka ni pamoja na kusamehe. Una wifi yako alikukwaza toka unachumbiwa na kaka yake. Let me tell you something. Hauwezi ukatenganisha watu walionyonya kwenye kifua kimoja cha mama yao. Ndio maana nakwambia hata kama mamko wako ni mchawi, ameshikwa ni mchawi, mpende. Ndio kakupa mume. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaishi kwenye mateso kwa sababu wameshindwa kusamehe. Yaani umemchukia shangazi yako kwa kuwa alisusa kuja kwenye harusi yako, ukamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukiwa kwenye process, other people they cannot see you as a tough person. Unajua kuwa mkorofi sio kuwa tough. Kwa taarifa yako, kuwa mkorofi sio kuwa tough. Tough ni kuwa mnyenyekevu. Tough ni kuhesabia aliyekukosea ni bora kuliko wewe. Wengine paka mnasusa, unaichelewesha ahadi yako. Unaichelewesha ahadi yako. Unaichelewesha ahadi yako kwa sababu hauwezi ukakwepa ile ahadi. Hauwezi ukakwepa ahadi. Yaani hata kama utakwepa kwenye kusamehe, utakwepa kwenye kupenda waliokutesa, lakini lazima kuna mahali Mungu atakurudisha. Kwa sababu kipimo kimojawapo cha Mungu kwenye gharama, anatafuta humanity. Hauwezi ukafika kwenye ahadi kama ndani yako hakuna utu. Ndio maana Hajiri hakuwa na utu kwa Sara. Ndio maana aliondoka kwenye nyumba ya Ibrahim, alipewa chupa tu ya maji. Kuna watu mnatembea na chupa wakati mmebeba ahadi.
Mnaua mimba zenu. Kwa sababu gani? Hauna utu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I'm going to finish now. Amen. Ngoja nikupe few principles of the promise. Kuna principles kwenye mchakato. Principle ya kwanza, Biblia inasema lazima ahadi na demand focus. Ni lazima uwe na focus. Usiyumbishwe kwenye kile unachomsubiria Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wana ahadi naye wanayumbishwa. Wanayumbishwa, wanayumbishwa. Kuna watu wana ahadi na wanayumbishwa. Kwa sababu let me tell you, delay is not a deny. Unapokuwa una ahadi, unapokuwa na ahadi, kanuni mojawapo ni lazima uwe na focus. Ahadi yako ni kufungua kampuni. Lazima uhakikishe moyo wako hauondoki kwenye hiyo focus ya kufungua kampuni. Ahadi yako ni kuwa supplier mkubwa wa vitumbua. Lazima uhakikishe hata kama utapika vitumbua vikarara, hauhami kwenye wazo la vitumbua ukahamia kwenye wazo la maandazi. Pamoja vyote ni vitafunio, lakini wewe haupo kwenye andazi, upo kwenye kitumbua. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you something. Nilipomaliza chuo, nilipata nafasi ya kufanya kazi mahali as a PR. Na bosi wangu hakuwa Mkristo, alikuwa ni Muislamu, lakini alikuwa ananipenda sana. Wakati mwingine anaweza akanipa furaha ya wiki nzima, hata mwezi, nisijue breakfast is how much, lunch is how much. Na muda wa kuondoka ofisini, na ananiambia nisubiri. Kwa hiyo naondoka naye, wanaenda wananishusha mimi kwanza nyumbani, alafu anarudi wapi? Anapelekwa yeye. Hata akiwa amesafiri, sio kwamba ofisini hapakuwepo watu wengine, alikuwa ananipa hiyo favor. Madokezo sasa ya shekeri sasa yakija, lazima niwepo nikaite kwa mhasibu kwa keshia kukinga. Alinipenda sana, lakini havikuniondoa kwenye focus ya kutafuta nafasi yangu kwenye kumtumikia Jehova. Kwa hiyo hata kama nilikuwa napata shushu yote hiyo, baraka zote hizo kazini, lakini bado kama nimeitwa mahali kwenda kwenye mfungo, kwenye maombi ya mkesha, nitaenda nitahubiri mpaka saa 10 au saa 11. Nikitoka hapo na nguo zangu za kwenda ofisini, napiga nguo zangu naenda ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata kama nitafika ofisini nitasinzia, lakini haviniondoi kwenye focus. Kuna mtu umekaa na certificate yako kila siku, yet ahadi yako wewe ni kuwa bosi. Kuna ubosi wa kwenye taaluma. Ubosi wa kwenye utaaluma ni tofauti na kwenye ubosi wa kufungua biashara. You have to go to class. Focus. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwangu, utakaofunuliwa kwetu. Ukiwa una focus, ukiwa na mwelekeo wa kwenye ahadi yako, hauwezi ukakosa maumivu. Na hata unapopitia maumivu, usijali kwa habari hayo maumivu. Jiambie tu kwamba niko kwenye labor pain. Na mtu anapokuwa kwenye labor pain anapiga kelele kweli kweli. Mtu anapokuwa kwenye labor pain, mtu anapokuwa Na uchungu, yuko leba, anatakiwa kujifungua. Waga anachokiangalia yeye ni alichonacho kitoke, alichonacho kitoke. Ninatangaza juu yako, kila maumivu unaopitia leo si kitu, kila maumivu unaopitia leo si kitu. Usihesabu maumivu ya leo, bali angalia mwelekeo ulionao. Usitoke kwenye mwelekeo wako kwa sababu ya maumivu unayopitia leo. Usitoke kwenye mwelekeo wako kwa sababu ya maumivu ulionayo. The higher Mungu anapotaka kukupeleka, ndio the higher maumivu utakayokuwa nayo. Maumivu ya aliyebeba mapacha hayawezi yakafanana na aliyebeba mtoto njiti. Aliyebeba mtoto njiti hawezi akawa na maumivu sawa na aliyebeba mapacha. Aliyebeba mapacha hata maumivu yake akiwa reba, hata anapoambiwa na midwife sukuma, anamwambia lakini naumia, lakini naumia. Pamoja anaumia, lakini hatoki kwenye focus. Mwaka 2021, kama focus yako ni kujenga, focus kwenye kujenga hapo hapo. Hata kama mvua itanyesha au haitanyesha, komaa kwenye kujenga. Kama focus yako ni kurudi shule, hata kama mazingira hayataruhusu kusoma, wewe rudi darasani, kwa sababu ahadi yoyote inahitaji mtu awe na focus, inahitaji mtu awe na mwelekeo. Principle ya pili ni lazima uwe na imani, na imani it's the prayer. Maombi yanatengeneza imani, ukili unatengeneza imani. Mtu anavokili anatengeneza imani yake, mtu anavotoa anatengeneza imani yake. Hauwezi kufikia ahadi kama umeiacha kando imani yako. Hata iweje, usitoke kwenye imani yako. Iwe alikuahidi miaka 10 iliyopita mpaka leo haujaona kilichotokea, lakini usiache kukiri ya kwamba mimi nina ahadi ya Jehova. Usiache kukiri ya kwamba pamoja nipo kwenye chumba kimoja kinachoitwa self confusing house, ambayo ukiamka asubuhi unaona mali zako zote, unaona kitanda, unaona ndoo za maji, unaona bafu. Oh my God, hata kama upo kwenye chumba kimoja, usitoke kwenye mwelekeo wa imani yako, kwa sababu aliyekupa chumba kimoja angeweza kukuacha ulale stendi ya basi, angeweza kukuacha utangetange, lakini akasema hapana, hata anayelala sakafuni mahali palipofunikwa na yeye ana chumba. Usihesabu mateso ya leo kuwa ya kwamba hautafika. Hesabu mateso ya leo kuwa ndio daraja lako la kwenda ng'ambo ya pili. Usitupe ahadi yako. Yusufu alipitishwa kwenye kipimo cha imani. Yusufu alipitishwa kwenye kipimo cha imani. Akasema hata kama ndugu zangu walichukua koti wakalichana chana, lakini sitatupa ahadi ya Jehova. Ile ahadi alionipa kwenye ndoto ya kwamba siku moja wataninamia, sitaitupa. Iweje iweje, inyeshe isinyeshe, sitaitupa. Akaenda kwa mke wa Potifa. Mke wa Potifa akabaki na vazi. Akasema mna uwezo wa kuchukua vazi, lakini hamna uwezo wa kuchukua ahadi iliyoko ndani yangu. Mabibi na mabwana, hata kama unalipa gharama ya aibu sasa, hata kama unapitia aibu sasa, hata kama unapitia fedheha sasa, usitupe ahadi iliyoko ndani yako. Usitupe hiyo ahadi. Tupa vyote, lakini usitupe ahadi. Acha vyote, lakini usiache ahadi. Mwenye imani na ahadi ya Jehova waga hakati tamaa. Hata kama atapitia wakati wa kukata tamaa, hataacha kumwambia Jehova, nikumbuke mja wako, nikumbuke, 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 nikumbuke. Kwa sababu mwenye ahadi ya Jehova hawezi kukwepa kuwa na imani. Na imani ya mtu ni lazima ipitie kwenye mateso, ni lazima ipitiwe kwenye majaribio. Wangapi wananielewa mchana huu wa leo? Wangapi wananisema ya kwamba sitaiacha imani yangu? Mwanangu wa kike, usiache imani yako. Eti nafuatwa sana na vijana wa Kiislamu, wacha tu nikafunge ndoa ya mseto. Wacha nikwambie, Mungu Ana maana kusema ya kwamba madhabahu ihusike na ndoa yako. Usikimbilie kuvaa sela la kijani wakati Mungu wako ana masela meupe. Kuna mmoja aling'ang'ania, akanichukia, akaweka utumishi ni kazi nyie, acha tu. Akaanza kuniposti kwenye status vijembe. Vijembe kabisa. Kabisa. Sasa najiuliza mimi na mke huyu nini tena? Vijembe kabisa. Vijembe, vijembe, vijembe. Na nikasema tu Mungu nitie nguvu. Sitaki kulaani kwa sababu kama vile ilivyo leo kuna kesho. Baada ya miezi 9 amekuja kwangu analia. Anasema nataka divorce. Nataka tena niandike talaka. Nikamwambia uliolewa kwa? Akaniambia ndoa imekuwa nini shubiri eh? Ndoa imekuwa ndoano. Nikamwambia ulifikiri ndoa ni sawa na mkate wa superloaf na peanut butter na Blue Band? Nikamuingiza kwenye maombi ya toba kwanza ya kunikashifu. Bwana Yesu asifiwe. Sema ni ile tu Mungu ameweka kamoyo kangu kwa namna fulani. Nikamwambia njoo wiki ijayo. Wiki ijayo haikuisha kwa sababu as a father moyo wangu uliumia sana. Nikamuita akaja, tukafanya ma deliverance, akafunguka. Akaniambia sasa cheki sasa mamizimu ya kawaida, akasema yani yule alipaswa muoe kaoa mwezi uliopita. Nikamwambia tukibandua karatasi stika iliyobandikwa mahali, hata tukirudishia haiwezi kurudi kama zamani. Nikamwambia tumtumaini Mungu wa rehema. Ndio maana upepo wote kwenye maisha usikufanye ukadharau watu, usikufanye uka underestimate watu, kwa sababu kama ilivyo leo kuna kesho. Na ahadi yoyote anahitajika midwife wa kuweza kupush hiyo ahadi. Ngoja nikwambie, katika maisha yangu ya kuhubiri ilifika mahali nikasema I need a wife. I need a wife. Na kipindi kwa tunahubiri kama viberenge, yani umetoka mkoa huu unaanua mkoa huu, nchi hii unaenda tena hivi ni bachelor, yani unakata mbuga kweli kweli. Siku moja, maana imani yoyote na sacrifice, one friend of mine akanipigia simu akaniambia kijijini kwetu kuna ukame wa kiroho na nimekuota zaidi ya mara 3 uende kijijini kwetu. Nikamwambia ungekuwa umeota kiukweli ukweli nisingekuwa na semina hii ya wiki 2 Morning Glory mjini. Kumbuka ni kuhubiri mjini, love offering ya mtumishi ni bahasha nene. Na hiyo Morning Glory walikuwa wananipenda sana sana. Kwa hiyo wakisikia tutakuwa na mtumishi John Sembatwa, kuna funga pale Kariakoo. Sasa nikijihesabia mipango nilionayo mbele, na tayari najua hapa nitachapa injili, lakini Bwana atanitoa nikiwa nimenona. Nitumaini pia. Bwana Yesu asifiwe. Si nimelipa gharama? Nikiwa niko kwenye siku ya 3 ya ile Morning Glory, asubuhi natoka nyumbani ninawahi Morning Glory. Roho Mtakatifu ananiambia leo ndio mwisho wako hapa. Leo ndio mwisho wako hapa. Kwa nimeenda kuhubiri na waza, naambia Roho Mtakatifu nimepiga siku 2 tu, leo ya 3. Leo ndio mwisho. Nikasema nitamwambiaje mchungaji? Nitamwambiaje? Kule akampa namba yule mchungaji wao. Na ni mchungaji na mheshimu sana. Yule mchungaji akaniandikia message. Akaniambia ninajua Bwana ana neno ndani yako kwa ajili yetu. Nikasema sasa kijijini tena saizi na Christmas ni inakaribia. Mwaka mzima nimepuyanga vijijini na mjini, si nikakaribisha tu mjini hapa. Ile nimemaliza pale. Hey, kesho yake asubuhi nikaingia kwenye gari nikanyosha Tanga. Nikamwandikia tu message yule mchungaji, nikamwambia mchungaji, Bwana asifiwe. Samahani mchungaji, siwezi kugombana na Mungu kwa sababu ya mji. Ninaomba utafute mtu ambaye atanipokea tu kwa wiki hizi. Akaniambia unaumwa? Nikamwambia hapana, mimba inanitesa.
Mimba inanitesa. Nikaenda kwenye kile kijiji Mombo, nikachapa injili kijijini. Unalala usiku na kabwa. Unajua mjini hapa tukabwi sana. Unakabwa. Unakabwa. Siku ya mwisho kwenye ibada ya asubuhi, nimekaa na mchungaji akaniambia, najua utaratibu wetu wa dini uko hivi, lakini naona kama vile kuna kitu kinachemka ndani yako. Nikamwambia ndio. Kwa niliposimama tu nikaanza na shughuli ya kutoa wasiolipa kodi kwenye maisha ya watu. Piga ba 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 ba. Baada ya hapo mchungaji akachukua mic akaniita. I tell you the power of sacrifice kwa mtu mwenye imani. Aliponiita akaniangalia akaanza kulia. Huyo mchungaji anaomba kwa kulia. Mimi simfikii. Last year nimeenda kanisani kwake, amehamishwa pale, amepelekwa kijijini kabisa. Tukaenda na mmoja wa mwanangu, tumefika pale, yani kutubariki tu, analia dakika 15. Anatubariki tu, anatubariki tu, anatubariki. Kwa unapojaribu kupambana na vita na watu, angalia nyuma kuna midwife gani ambaye hashai kuweka neno hapo. Mchungaji akaniambia, mtumishi wa Mungu mwanangu, mwakani muda kama huu, ilikuwa mwezi wa ngapi huo? Wa 12. Akanivalisha ua la kwanza. Akaniambia ili ni ua kwa ajili yako. Ua la pili ni kwa ajili ya mwenzi wako wa maisha. Yaani nakwambia kuna mahali nilikuwa nafuatilia. Ilifika mahali imani iliyumba. Lakini nilitoka hapo. Unaweza ukaona na jioni nikasema leo ni sadaka yangu ya mwisho ya kuhubiri hapa. Nikahubiri kana kufa kesho. Watu wakaokoka, watu wakafunguliwa. Mwaka uliofuata mwezi wa 12 kwa taarifa yako nikaoa. Ahadi. Ahadi need sacrifice. Ahadi yoyote inahitaji sacrifice. Sacrifice, sacrifice. Niliacha mjini nikaenda wapi? Kijijini. Na kule unahubiri, ukimaliza kuhubiri unawabariki. Unawabariki, unawabariki, unawabariki. Unaona kuna mtu hana nguo, unampa 10,000, unamwambia nenda kwa imani ya Bwana. Suti zangu zote nilizoenda nazo niliziacha kijijini. Nilizigawa. Imani. Imani inaendana na matendo na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pointi nyingine nimalize. The promise of the Lord is yes and amen. Promise ya Mungu ni ndio na amina. Mwambie jirani yako, popote palipo na ahadi ya Mungu ni ndio na amani, ndio na iwe ifo. Popote palipo na ahadi ya Jehova lazima pawepo na neno ndio, lazima pawepo na neno ndio. Oroboshikiribosa. Ninamalizia siku hii ya leo. Ninajua kuna watu na ahadi za Bwana, na popote palipo na ahadi ya Mungu kuna uhai, kuna uhai, kuna uhai. Popote palipo na ahadi ya Jehova kuna mauti. Hata kama wengine wataona kuna mauti, Jehova haoni mauti. Lazaro alikufa, aliwekwa kwenye mauti, lakini kwa sababu alibeba ahadi, Yesu anaye aliyebeba ahadi akaenda kwa mapenzi ya Jehova akamtoa Lazaro. Natangaza juu yako, haijalishi watakutengenezea ajali ya barabara, watakutengenezea fitina, watakutengenezea njia yoyote uweze kufa, lakini ahadi yako itaishi. Ndio maana hautakufa. Unajua kuna watu tunaishi leo sio kwa sababu tumetenda mema, tunaishi kwa sababu ya ahadi. Kuna watu tunatembea leo sio kwa sababu tunastahili, ni kwa sababu ya ahadi. Lazaro alitoka kwenye mauti kwa sababu ya ahadi. Kanuni mojawapo ya ahadi ni uhai uliopo ndani ya ahadi. Ninapoangalia kuanzia upande huu, upande huu, upande huu, upande huu, sione atakayekufa kabla ya kutimiza ahadi. Sione atakayekufa kabla ya kutimiza ahadi. Nilienda kumwombea mtu mmoja ICU. Nilipofika ICU nikasema, Jehova, ile ahadi yake ya biashara bado, na atoke humu ndani. Manesi walinishangaa ICU, wa ndugu zake walinishangaa, kwa sababu ile Apumue, aliwekewa zile mashine na hali ilikuwa inabadilika paka alibadilika rangi. Baada ya siku 4 akatolewa ICU na ajafa paka leo kwa sababu ya ahadi. Uumwe kansa usiumwe, uumwe pressure usiumwe, lakini ahadi iliyoko ndani yako haiwezi kafutika. Ndiyo maana atachunguza kwenye maisha yako. Kuna siku ulitaka kupanda basi, lakini Roho Mtakatifu akakuzuia. Baada ya muda ukasikia kuna ajali imetokea. Nime experience kwenye maisha yangu, napotoka nyumbani kuja kusali usiku, most of the time nimeepuka na ajali, na nyingine zingeondoa uhai wangu, nyingine zingenitengenezea skendo ya kutoa watu kafara, lakini niliona Jehova akinipitisha salama. Ni kwa sababu ya ahadi. Haijalishi umeambiwa una kansa, haijalishi hakuna tumaini, lakini nimetumwa nikwambie, palipo na ahadi kuna uhai. Once there's a promise, there is a life. Hata kama unaona kazi yako inataka kufa, kuna siku itanyanyuka tena kwa sababu ya promise. Na kanuni nyingine ya ahadi, ahadi huenda kizazi paka kizazi, ahadi hutembea kizazi paka kizazi. Ahadi aliyopewa Ibrahimu ndio ahadi tunazotembea nazo leo. Ninasikia ndani yangu kuna watu nyumbani kwao kuna ahadi za wao kuwa viongozi. Haijalishi hauna mtu wa kukushika mkono, haijalishi hauna mtu wa kukushika mkono, yuko mtu atakayekushika mkono. Ninaona kuna watu wana upako wa kuwa viongozi. Umesubiria kwa muda mrefu, kila ukijaribu kugombea hakuna kinachotokea. Kuna watu ndani yenu mmepewa vinywa vya mamlaka na Jehova akakuweka kuhani wa kupitisha hiyo ahadi. Ninatamka kwa mamlaka nilionayo, tunapoenda kwenye msimu wa ukuu, ahadi yoyote uliyoibeba ni lazima itimie kwa jina la Yesu, ni lazima itokee kwa jina la Yesu. Ni rahisi Isaka akadharauliwa, ni rahisi Isaka akatupwa, ni rahisi Isaka akatumikishwa, ni rahisi uzao wao ukatumikishwa, lakini ile ahadi ya kina Isaka ya kuwa matajiri haikuondoka. Ni rahisi Isaka kisima chake kilifukiwa, lakini kwa sababu ya ahadi inayokaa kwenye kizazi, Isaka alienda akafukua kisima. Alipofukua kisima, maji yalitokea. Ninatangaza juu ya watu watano hapa, I see 5 people wataenda kufanya vile vitu ambavyo walifanyaga baba zao na vitawapa matokeo. I see 5 people. Where are they, my Lord? Where are they, my Father? Ndio hao. Kuna watu bado wawili. Kuna ahadi Mungu aliiachilia kwenye kulima, na umejaribu kila ukilima mazao yanaharibika, kila ukilima mazao yanaharibika, lakini iko ahadi ya kilimo, iko ahadi ya kilimo. Ninaisemesha ardhi ya Tanzania, ninaisemesha ardhi ya Tanzania. Popote utakapokanyaga na ukapanda mbegu yoyote, ardhi itanena mema, ardhi itamema mema. Umekodisha mashamba miaka na miaka, lakini hakuna matokeo ya kilimo chako. Sikia neno la Bwana, ahadi iliwekwa kwenye nyumba yenu, sio tu wakati wote. Kuna generation kasi, there is a time Mungu anaachiliaga generation blessing. Ninaona baraka za biashara. Kuna watu mnapaswa mtoke makazini kwa sababu Jehova ameweka biashara ndani, na ndiyo ahadi. Haijalishi umejaribu online business umeshindwa, haijalishi ulipata mtaji watu wakakudhulumu, haijalishi ulipata mtaji watu wakakimbia nao. Sikia neno la Bwana, hakuna anayeweza kaitoa hiyo mimba, hakuna anayeweza kuitoa hiyo mimba, hakuna anayeweza katoa hiyo mimba. Mimba ya ahadi iliyokuwepo kwa Elizabeti ilimzaa Yohana Mbatizaji, na Yohana Mbatizaji alitokea kwenye familia ya kikuhani. Sijui kama nitahubiri kwa kutabiri hapa, ninasikia kama nitabiri juu ya watu. Mimba ya Elizabeti ilichelewa sana, mimba ya Elizabeti ilikaa muda mrefu sana.
Elizabeth hakuwahi kuwa na mtoto. Mume wake akaenda kwenye madhabahu, na alikuwa ni kuhani wa madhabahu. Alipofika kwenye madhabahu akaomba, akatoka akiwa azungumzi. Kuna watu mmefika mahali mnashindwa kujitetea, mnashindwa kuzungumza. Watu hawaoni tena upya ndani yako, watu hawaoni tena upya ndani yako. Alikuwepo Elizabeth na mume wake Zekaria alitoka akiwa bubu, lakini ikawa asubuhi, ikawa jioni, mchana, asubuhi akatoka Elizabeth, watu wakamwona na mimba, wakimuuliza Elizabeth nini? Anasema ninayo ahadi na mimi kwa mamlaka na kiapo nilichopewa na Jehova, kila mimba ya ahadi ambayo bado haijaanza kuonekana, come out, come out. Kila ahadi ambayo rokokokoko kokokokokoko. Ninaona kuna mtu aga unaota umeshika maiki unahubiri, lakini haujui utaanzaje kuhubiri. Sikia neno la Bwana, wewe ni mtumishi wa Bwana na ndani yako kuna apostolic mantle, kuna apostolic mantle. Wako wapi wenye ahadi za utumishi? Wako wapi wenye ahadi za utumishi? Where are they? Where are they? Wako nane? Where are they? Watumishi wa Jehova, haijalishi mapito ulionayo, lakini nakuona umeshika maiki, ninakuona ukileta watu kwa Yesu. Ra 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 ra. God help me. Mungu nisaidie, nihubiri namna ninavyosikia ndani yangu. Mungu nisaidie, niseme namna ninavyosikia ndani yangu. Baba, wako wapi watumishi watakaomaliza mizizi ya mateso kwenye nyumba zao, watakaosema kweli kwenye nyumba zao, watakaosababisha bendera yako iinuke, bendera yako isitukanwe. Kuna watu wanne au watakuwa wana nguvu sana kwa sababu wana apostolic mantle, kwa sababu wana apostolic mantle, na nawaona kwenye mkono wa kushoto wakiwa wamebeba bendera, bendera, bendera imeandikwa Jesus, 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 Jesus. You are the Lord. You are a promise keeper. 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 Mungu, kama si wewe, John angekuwa wapi? Ningehubiri wapi? Kama si wewe Baba, Kenya wangenipokeaje? Marekani wangenipokeaje? Ulaya wangenipokeaje? If it was not you, my Lord. Baba, waliobeba ramani ya dunia ndani yao wana ahadi ya kuzunguka kwenye dunia. Lord, achilia utayari kwenye miguu yao, ndio ahadi uliowapa. Achilia utayari. Kuna watu miguu yao itaanza kucheza cheza. Ro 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 ro. You are a promise keeper. Lord, fanya kwao wajue your promise stay forever, stay forever, stay forever, stay forever, stay forever. Fanya kwao wajue ahadi zao zinakaa forever, forever. Kuna watu 9 ni mabinti hapa na mmemwamini Mungu kwa habari ya kuolewa, lakini mmefika wakati mmechoka kusubiri, mmechoka kusubiri, mmechoka kusubiri. Ninasikia kelele za vigelegele, ninasikia kelele za vigelegele, ninasikia na iwe shangwe na iwe shangwe, ninasikia na meremeta na meremeta, ninasikia vigelegele li, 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 li.
They will shout, watapiga vigelegele kwa sababu ndoa ya kwako. Biblia inasema ya kwamba Daudi alikaa porini miaka 17 akasubiria ahadi ya kuwa mfalme. Daudi alikaa porini miaka 17 akasubiria ahadi ya kuwa mfalme. I speak right now. Haijalishi umekaa miaka mingapi. Daudi alikaa miaka 17, alimiminwa mafuta, akaenda porini, akakaa miaka 17 akisubiria ahadi ya Mungu kwenye maisha yake. Nasikia nitamke hivi, kuna watu wanahitaji nguvu kwa sababu wamechoka kusubiria. Arabasheketea basakara. Habakuki anasema ijapo kawia ingoje, ijapo kawia, ndo hao, ijapo kawia ingoje. Haijalishi umesubiria kazi nzuri, umesubiria mambo mazuri kwa miaka mingi, lakini Daudi alimiminiwa mafuta akakaa porini miaka 17 akipambana na dubu, miaka 17 akipambana na simba. Natangaza juu yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu, si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Roho aliyenituma leo. Ninatangaza juu yako, haijalishi umekaa miaka 17, haijalishi umekaa miaka mingapi kusubiria ahadi ya Jehova. Jehova achilie nguvu ndani yako. Usiruhusu kuchelewa kwa ahadi kukazimisha ahadi yako. Usiruhusu kuchelewa kwa ahadi kukaondoa ndoto yako, kwa jina la I was reading one magazine, nikamkuta rais wa Marekani wa sasa hivi ana miaka 76 na alianza kupenda siasa toka akiwa kijana mdogo. Amegombea mara ya kwanza akashindwa, ya pili akashindwa, ya tatu akashindwa, lakini ya nne, hata kama kulikuwa kuna zengwe, bado ameinuka kuwa the President of the United States of America. Natangaza juu yako, chochote ulichojaribu kukifanya zaidi ya mara moja, zaidi ya mara yoyote uliyojaribu na kikashindikanika, don't give up. Nyanyuka kwa ushujaa. Daudi alikaa miaka 17. Hivi unafikiri wakati rais wa Marekani ameshindwa uchaguzi, watu waliandikaje kwenye mitandao? Unafikiri watu wa chama chake walisemaje? Lakini leo yeye ndo sauti ya nchi, yeye ndo sauti ya nchi. Natangaza juu yako, hata kama wakati unazaliwa hawakuona cha maana kwenye maisha yako, arabababababa, ingojea ahadi ya Bwana, ingojea ahadi ya Bwana, ingojea ahadi ya Bwana. You'll make it, my daughter, you'll make it, my daughter. Yokokokoko, you'll make it, my son. Utaweza. Korobosha. My Bible tell me that Musa alikaa miaka 40 ya kwanza akatumika kwenye nyumba ya Farao. Miaka 40 ya pili, miaka 40 ya pili alikuwa anachunga mifugo kwa baba mkwe Yetro. Oh. Oh. La, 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 basikiri wozaka. Miaka 40 ya pili Musa anavusha Israeli kwenye bahari ya Shamu, na historia inaandikwa kila mahali aliwavusha bahari ya Shamu Israeli. Ninatangaza juu yako, haijalishi una miaka 120 ya mzunguko kama aliyopitia Musa, akuondoi wewe kutimiza ahadi ya Jehova. Miaka 40 ya kukaa kwa Farao, akuondoka na chochote, akakimbia. Miaka 40 amefuga kwa baba mkwe, akupata chochote. Miaka 40 ya pili anaingia kwenye mapenzi ya Jehova.
Kwa ajili ya ahadi ya Jehova. Dunia nzima tunamsoma Musa ya kwamba alivusha Israeli kwenye bahari ya Shamu. Ninatangaza juu yako, kila mzunguko una saa ya mwisho. Akoroboshaka, kila mpira wa miguu una dakika za mwanzo na raundi ya pili, na ina hesabu ya matuta. Ninatangaza juu yako, haijalishi mizunguko yote umetoka kapa, lakini uko mzunguko wa mwisho uliompeleka Musa kwa Farao, akawa na sauti ya kutoa Israel Misri. Natangaza juu yako, popote walipoinyamazisha sauti yako, iwe kwenye biashara, iwe kwenye uchumi, iwe ni kazini, iwe kwenye afya, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye uzao, popote walipoinyamazisha hiyo sauti yako iliyobeba ahadi, ikawe halisi sasa, ikawe halisi sasa, ikawe halisi sasa, ikawe halisi sasa. Pokea, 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 pokea. Nobody can stop your promise. Listen the word of God. Na ndo maombi yangu siku ya leo. As long as he is a living God, as long as he is a living God, nobody can stop your dream. Hakuna anayeweza kanyamazisha ndoto yako. Mazingira yasikuondoe, hali isikuondoe, umri usikuondoe. Listen the word of God. Uko kwenye mchakato, uko kwenye mchakato, uko kwenye mchakato. Yusufu miaka 13 ya kufikia ahadi. 13 years. 13 years. Miaka 13. Miaka 13. Miaka 13. Miaka 13. Miaka 13. Kuna mtu jina lako kila likifikaga kwenye hatua ya kuteuliwa kazini kwako linakatwa, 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 linakatwa. Msimu huu wa ukuu hawatalikata jina lako, hawatalikata jina lako, hawatalikata jina lako, hawatalikata, hawatalikata. They cannot cancel your name. They cannot cancel your name. They cannot cancel your name. Be bold as a lion. Be bold as a lion. Be bold as a lion. Sisi tunatokea kwenye viuno vya simba wa kabila la Yuda. Tunatokea sisi ni yada, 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 yada. We are from the certain tribe. Tunaitwa ni kabila la simba wa Yuda. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msiondoke hapo mjini mpaka ahadi itakapotimia. Na mimi nasema usiondoke kwenye uwepo wa Bwana, kwa sababu ili ahadi yako izaliwe inahitaji uwepo wa Bwana. Usifikirie kuhama nchi, usifikirie kuhama mkoa, subiria kwenye mji. Ahadi yoyote inahitaji time and location, muda na mahali, katika jina la There is a certain scripture inapiga kelele kwenye moyo wangu, na nitakapokuwa naisoma huo hiyo scripture, kuna watu nguvu za Mungu zitatua juu yao, zitatua juu yao, zitatua juu yao. Let me go and lead, let me go and lead. Haya ndo maombi yangu siku hii ya leo. Horadarabashikiribo. Huku praise wakijiandaa na ile nyimbo, yuko Mungu mbinguni ajibuye maombi. Mandarabashika. Isaya 40 mstari wa 31. Biblia inasema, bali wao wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Wale wanaongojea ahadi zao Mungu na aachilie nguvu mpya juu yako. Mungu aachilie nguvu mpya juu yako. Biblia inasema watapaa juu kama tai, watapaa juu kama tai, watapaa juu wale wamngojeao Bwana, wale wamngojeao Bwana, wale wamngojeao Bwana, wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai. Panda kwenye ahadi yako sasa, panda kwenye ahadi yako sasa, kwenye ahadi ulionayo, kwenye ahadi ulionayo, kwenye ahadi ulionayo. Your process is over. Your process is over. Your process is over. Your process is over. Biblia inasema watapanda juu. Biblia inasema, Biblia inasema watapiga mbio, watapiga mbio, watapiga mbio. Kimbia uende unapostahili, kimbia uende unapostahili. Wanakupokea sasa, wanakupokea sio kwa sababu wanapenda, wanakupokea kwa sababu wewe you are a problem solver. Umebeba hiyo ahadi. Nenda kaanzishe kampuni yako, nenda kaanzishe biashara yako, nenda kafungue huo mradi, nenda karime, nenda kafanye biashara. Chochote kile ambacho utakigusa utapanda juu kama tai, na utakimbia kwa mbio, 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 wala hautachoka tena, hautachoka tena. Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia, watakimbia kwa miguu wala hawatazimia, kwa jina la Nyosha mkono wako juu. Mimi leo kuna manifestations za Mungu naziona, sio tu kanipa jana, sio tu nilizaliwa nikiwa nazo. Process, process, process. Leo wakati mwingine Mungu ananipendelea, ananipa kibali. Unajua hata wewe kukaa na kunisikiliza ni kwa sababu ya kibali. Who I am, Lord, who I am, Lord, before you. Who I am, Lord. Sijatokea familia ya kichungaji. Sijatokea familia mimi ya kichungaji. Wala sikuwa na mwinjilisti nyumbani wa kunishika mkono. Ila Mungu alinipa mimba akaniacha. Kitu kikubwa nataka kuhakikishia, Mungu akikupa ahadi atakuondolea ulinzi. Akikuondolea ulinzi basi ujue ni kwa ajili ya ushuhuda. Akikuondolea ulinzi basi ujue kwa ajili ya ushuhuda. Baba, ulikotutoa ni mbali na unakotupeleka ni mbali. Sisi ni wanadamu tu, haki ingali hapo mbali na sisi. Kumbuka rehema, tusifie njiani, maana kila mwenye ahadi umemfanya kuwa channel of blessing. Maana kila mwenye ahadi umemfanya kuwa channel of blessing, channel of blessing, channel of blessing. Kuna mtu umekaa hapo, wewe you are a channel of your family blessing. Wewe ni channel of your family blessing. You are the channel of your family. You are the channel of your family. Mungu anakubariki na hiyo ahadi, not because you deserve. Sio kwa sababu unastahili. Wewe ni channel ya kupita. Wewe ni channel kwa ajili ya hiyo familia. Ndio maana unapoona shida kwenye familia yako, unajibana kweli kweli ili hizo shida uzitatue. You are the channel. Pokea nguvu ya kukaa hapo kwenye chemchemu usitoke. Pokea nguvu ya kukaa hapo. You are the channel, you are the channel, you are the channel, you are the channel. Haujafa paka leo kwa sababu wewe ni channel ya baraka. Haujafa paka leo kwa sababu wewe ni channel. Sitasahau siku nilofukuzwa kanisani. Nilifukuzwa kanisani.
Nikiwa na mwaka wa 5 kwenye huduma, mchungaji akanifukuza mbele za watu. Alinifukuza. Sitasahau haya majeraha na aibu hiyo, kwa kosa ambalo si la kwangu. Nilirudi nikamuuliza Mungu, nimefanya dhambi gani? Akaniambia unayo ahadi, unayo ahadi, unayo ahadi. Nilichukia kanisa. God. Siku moja Mungu akaniinulia mtumishi mmoja. Akaniambia, una wito. Yule ni mwanadamu. Samehe, songa mbele. Kama ni kupitia kwenye maumivu, I know. Kama ni kupitia kwenye aibu, I know. Aibu yako ya sasa si kitu. Aibu yako ya sasa si kitu. It because of the process. It because of the process. It is because of the process. When you see me today, miaka 16, usitoke kwenye ahadi. I speak this with the heart of wrath. I speak this with the heart of tears. Because I have been through that. Najua kuna watu wanatamani leo uwe nao karibu. Wanatamani hata usikie sauti zao wakikwambia wewe ni bora, wewe ni wa maana. Lakini wamekuweka mbali, wamekufukuza mbali. What out? You are the channel. You are the channel. You are the channel. You are the channel. Siku moja nikiwa niko ofisini, that man called me, yule pastor. Akanambia, Joe, upo? Nikamwambia yes. Akanambia, I have to see you. Simu yake tu ilivyokatika, one friend of mine ni pastor akanipigia. Akaniambia leo nilikuwa na so and so. Nikamwambia juu yako na jinsi ulivyonisaidia. Akaniambia atakutafuta. You need forgiveness. You need to love people. Nilifukuzwa kanisani kwa sababu ya gari ya mchungaji. Nilikuwa na dereva wake, tukapata shida, dereva akagonga kwenye ubavu. Mchungaji akanipunish. Mimi sikuwa hata najua kuendesha gari. Nikamwambia si mimi nilikuwa naendesha. Akanitoa paka mwenyekiti wa vijana wa kanisa. Lakini kwa sababu ya mimba, ningebaki pale, yamkini nisingepita kwenye uchokola niliopita wa kiroho ulionikomaza na unaozidi kunikomaza. Si kila chokolaa barabarani alipenda kuwa chokolaa. Wengine ni kwa sababu ya promise. Nyosha mkono wako juu. Yuko Mungu mbinguni. Tutaimba hii nyimbo kwa dakika 5. And the power of God will move. Come on right now.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu.
Simama hapo ulipo.
Yuko mfalme,
Fanya kuwa na maombi yako siku ya leo. Sina ombi lingine kwa Mungu zaidi ya hiyo.
yuko Mungu mbinguni ayajibuye tunapoomba kwake. Tunapoomba anasikia maombi yetu, anajibu maombi yetu. Tunapoenda mbele ya enzi yake, asikia, anajibu. Mfalme wa wafalme, yeye hanyamazi, yeye hanyamazi, hasemi uongo.
Worship him, worship him. Jesus. Jesus.
Tunapomuomba yeye
Jesus. Jesus.
anasikia.
Jesus.
Oh, tunapoomba
Worship him.
usikie,
It is your prayer today.
ujibuye kwa moto. Wewe Baba
It is your prayer today.
mwaminifu, wewe mwaminifu, wewe usikie, ujibuye kwa moto.
Yes. It is your prayer today. I'm a midwife. Oh,
Hallelujah, hallelujah.
my Jesus.
Simba wa Yuda ni wewe, Mungu mwaminifu ni wewe, usikiaye, ujibuye kwa moto. Ewe Baba, mwaminifu, mwaminifu, usikiaye,
Worship him.
ujibuye kwa moto. Baba, unajibu maombi Yesu, unajibu maombi Yesu.
Down, down. Worship him.
Wewe ujibuye kwa moto, wewe ujibuye kwa moto.
Worship him.
Yesu wewe ni mwaminifu, Yesu wewe ni mwaminifu, Mfalme wewe ni mwaminifu. Hey, usikie maombi,
Kuna wanawake ambao matumbo yao yamebeba watu waliobeba ahadi kwenye hayo matumbo.
ujibuye.
Yamkini hata leo mimba hauna na uko single.
Hey,
Lakini there is a power in your stomach. There is a power in your stomach to deliver, to deliver, to deliver, to deliver, to deliver.
hey, usikie maombi,
Now, now, now.
ujibuye kwa moto. Baba
Kama unafanya biashara, nyosha mkono wako wa kulia juu.
mwaminifu Yesu, usikie maombi.
Kuna watu wana ahadi za biashara. Nasikia neno la Bwana. Ulipo sasa bado haujafika. Nyuma yako umebeba watu wengi. Nyuma yako umebeba watu wengi. I'm your midwife today. I push your business. I push your business. I anointing your hands. Nabariki mkono wako. Nabariki mkono wako. Nabariki mkono wako. I'm your midwife. I'm your midwife. Pokea. I'm your midwife. I'm your midwife. I'm your midwife. Come out from your comfortable zone. Come out from your comfortable zone. My God. Umekaa kwenye hiyo ofisi kama messenger tu. Uuze upate hela kidogo mfukoni. Lakini Mungu anajua ahadi iliyoko ndani yako. Amekuweka pale ujifunze kwa habari ya biashara. Anakuinulia mtu katikati ya jangwa hilo. Mtu atakayekupa mtaji wa biashara ili uweze kukimbia kutoka hapo ulipo. I'm your midwife, I'm your midwife. I push, I push, I push. Push, push, push.
Ni kwako amekuzuia kwa muda mrefu. Sikia neno la Bwana. Experience is nothing. Experience ya kupitia kwenye process, it is enough for you. Experience is nothing. What's matter the plan of God. Right now, ukakikalie kile kiti. Kakae kwenye kile kiti, kwa sababu wewe utasimamisha maslahi ya watu yaliyozuiliwa. Utarudisha maslahi ya watu. Unaenda pale ukiwa na spirit ya Daudi. Rika ta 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 ta. Te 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 te. Mungu anamwambia Daudi, nakuweka ahadi, sitakunyima mtu wa kukalia kwenye kiti. Sitakunyima mtu wa kukalia kwenye kiti. Ukakae mahali panapostahili. Ukakae mahali panapostahili. Ukakae mahali panapostahili. Take your love offering for today. Nyosha sadaka yako juu ukiwa umesimama. Nasikia neno hili kwenye masikio yangu ya kiroho. Hautakufa. Hautakufa. Kuna mtu yuko amebakisha mstari mdogo sana afike kwenye furaha ya ahadi, lakini kuna roho ya mauti inamfuatilia. Sadaka yako ikutetee. Hautakufa. Hautakufa. Hautakufa premature death. Hautakufa premature death. Hautakufa premature death. Hautakufa premature death. Kwa jina la Yesu. Mauti. Mauti. You spirit of premature death, I sign you out. Fire, fire, fire. Utaishi. Na kuna mtu kinachokutesa ni magonjwa. Na kazi yako unaoifanya unahitajika uwe very stable kwenye afya. I speak healing right now. I speak instant healing. Instant healing right now. Instant healing right now. Pressure iwe normal. Pressure iwe normal. Nyosha mkono wako juu. Sema na kukabidhi sadaka hii ifanyike kuwa manukato na baraka mbele ya uso wako. Na moyo wangu mimi ubebe tumaini. Nipe moyo wa saburi. Nipe moyo wa saburi kwa habari ya ahadi. Maana wewe ni Mungu usiyelala, unayeishi na kutawala. Pokea sadaka hii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Tuwe na wiki yenye baraka, wiki iliyojaa pendo la Mungu na wiki iliyojaa ulinzi wa Mungu. Amen.